Muko na habari? Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Muko na habari kamili? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kakuma, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati Kakuma mnasemaje? Na Turkana West mnasemaje? Na Turkana County mzima mkakataa kupangwa? Sasa mnajua iko watu wako na kiburi mingi sana na wako na wadharau mob. Ati wameenda kuketi huko kwa mahoteli huko Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule jamaa wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, wale wameketi kwa mahoteli huko Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtasema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si wale watu wanajifanya watajua mwaka huu, watajua hawajui. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Sasa wacha mimi niwaulize. Sawa sawa. 2013 si mimi nilikuja hapa tukaunda serikali pamoja na nyinyi? Tukaweka Uhuru Kenyatta akawa rais. Si tukakuja 2017, si tukapanga tena? Si tukaweka rais kama Uhuru Kenyatta? Kwani kitendawili alikuwa na sisi? Ule Mama Karua alikuwa na sisi? Lakini tuliunda serikali, hatukuunda? Tuko pamoja? Hii ya 2022 nyinyi mko tayari tuunde hii serikali? Mko tayari? Lakini unajua wale watu wanajaribu kutuletea kasheshe. Ati wanatuambia ati mtu ya kitendawili anataka kuja kwanza abadilishe katiba. Sijui aongeze vyeo ya viongozi. Sijui aongeze mamlaka ya rais. Sijui aanzishe rege tena. Mimi nataka niulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama mngesema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi. Ndio mimi nimewaambia kwanza wakuje polepole na mambo ya kubadilisha katiba. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Watu wako na njaa, hakuna ajira. Tunataka kupanga kwanza mambo ya mahasla. Ama mnasemaje watu wa Kakuma? Tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa, mumesikia tumesema. Tumetoa manifesto yetu kama Kenya Kwanza. Na tumesema hivi, tumesema agenda namba 1, lazima tupunguze gharama ya maisha. Hiyo ni agenda namba 1. Wananchi wengi wanahangaika na njaa, ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi wanahangaika na gharama ya maisha. Wengi wanalala njaa, wengi hawawezi kugharamia mambo ya chakula. Bei ya unga imepanda, bei ya mbolea imepanda, ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake 2018, kabla ya handshake bei ya mbolea ilikuwa 2800. Bei ya mbolea saa hii ni shilingi 6,500. Kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi bei ya unga ni shilingi 230. Hawa watu wa handshake wameharibu uchumi yetu, hawajaharibu? Wamekoroga hii dunia, hawajakoroga? Mimi ndio nawaambia, tumesema kama Kenya Kwanza, priority yetu namba 1, tunapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,000. Na tunaweka pesa ya serikali kwa wafugaji. Hapa Turkana County, mkisoma manifesto ya Kenya Kwanza, tumesema hii maji ya Lorenkipi hapa, hii maji ya Lotikipi, sorry, hii maji ya Lotikipi hapa, tunaelewana? Na mimi mwenyewe nimeenda mpaka Lotikipi. Mimi sisemi mambo sijaenda. I have been there myself. Tunaelewana? Hiyo maji ya Lotikipi tumesema sasa tuko na mbinu ya kutoa hiyo maji na kuisafisha, ndio tutumie kwa irrigation, tutumie kwa mifugo na tutumie kwa matumizi ya nyumbani. Na tumesema katika manifesto yetu tuko na aquifer ya kutosha hapa Turkana County. Hii Turkana County ndio itakuwa granary ya Kenya.
Hapa tutaondoa njaa na nyinyi ndio mtatuzalishia chakula tuweze kuuza katika sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tumesema tunaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea, gharama ya mbegu na tuweke maji hapa ili mifugo yenu. Nimekuwa leo kule Turkana North. Sina namna hiyo, nilikuwa kule Kaikor na mifugo ya watu wengi imekufa. Tuko na kambi kubwa ya watu ambao mifugo yote imepotea, na imepotea kwa sababu hakuna maji. Mimi nataka niwahakikishie my friends, na nimeongea na huyu gavana wetu Nanok, yeye ndio Director General ya Presidential Campaign ya Kenya Kwanza. Nimemwambia hii Turkana lazima iwe priority number 1, kwa sababu mko na rotuba mzuri na mko na wananchi wenye wako na bidii. Hapa tutatoa chakula, tutaondoa njaa na ile mifugo yenu yote. Tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza hatutakuwa tunaagiza tena viatu na leather products kutoka nje. Ng'ombe yetu na ngamia yetu na mbuzi yetu, ile ngozi tunatoa kwa ng'ombe yetu, tutatumia hawa vijana kupanga leather products kuhakikisha kwamba tuko na viatu, ndio tuwache kuagiza viatu milioni 22 kila mwaka, tutengeneze viatu hapa nyumbani. Tunaelewana watu wa Kakuma? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na ndio mimi nawaambia jambo letu la tatu. Tumekubaliana vile vile ya kwamba hawa vijana, nataka vijana mnisikize vizuri. Vijana wa Kakuma muko? Vijana wa Kakuma muko? Nataka kusikia sauti ya vijana wa Kakuma. Sikizeni. Sikizeni my friends. Sikizeni my friends. Nawaambia hivi. Tumeongea mambo ya ajira miaka nenda miaka rudi. Lakini mwaka huu tuko na mpango deliberate, tuko na mpango Marshall Plan ya kuhakikisha ya kwamba kupitia kwa leather industry, textile industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing, tunaweka bilioni 200 kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana mko? Nataka vijana mnisikize vizuri. Tuko pamoja? And it is deliberate. Hatutaki guesswork. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya housing na mambo ya manufacturing, lakini hawa watu wa handshake kwa sababu hawajawahi kutembea mguu tupu, hawajui kupiga lami mpaka kiatu ikatike ukitafuta ajira ni nini, wakasambaratisha mpango yetu ya Big Four. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, watu wa Kakuma, vijana wa Kakuma, tumeweka mpango makususi na maalum, deliberate Marshall Plan ya vijana hawa, na tumesema tunaweka bilioni 200 and we know from where, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa vijana wa Kakuma? Tunaelewana? Jambo la nne tumesema sisi tutahakikisha ya kwamba kila Mkenya atakuwa na bima ya afya. Wewe utaenda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Wale mnalipa pesa ya CDF, wale wanalipa pesa ya NHIF, sorry, wale mnalipa pesa ya NHIF shilingi 500, tumesema tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamna uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aende hospitalini, kuwe na dawa, kuwe na daktari na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu bima ya afya itasimamia malipo ya hospitali ya kila Mkenya. Tunaelewana jameni? Tumeelewana? Na ndio mimi nimekuja kuwauliza. Mimi nimekuja kuwauliza jameni, watu wa Kakuma, kama mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja. Kakuma mko tayari? Watu wa Turkana West mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi niko na maswali mawili kwenu. Mtanisaidia kujibu? Niko na maswali ngapi? Mbili. Sasa nyinyi watu wa Kakuma mumesema mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Nasema tubadilishe uchumi. Ndio tupange ajira hawa vijana kwanza na tupange biashara yenu kwanza. Si tumesema kazi ni kazi? Tumesema kazi ni kazi. Na tumesema mwaka huu ndio tutamaliza madharau.
Si ndio? Huyu mtu ya kitendawili anatuambia ati bodaboda ni wakora, ati wale wanafanya biashara ya mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Tunamwambia Bwana Kitendawili, wacha kiburi, wacha madharau. Hata kama wewe ulivalisha suit kwenu, sisi tumevaa mitumba, lakini sisi pia ni Wakenya. Ama namna gani? Kwani hata mimi nimevaa mitumba, si mimi ni naibu wa rais saa hii? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Huyo mtu akwende awache kutu madharau, na mwaka huu ndio atajua ajui. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Na ndio tunasema mwaka huu ndio tunamalizana na madharau. Watu wajue kazi ni kazi na wajue Kenya ni yetu sisi zote. Ama ni aje watu wa Kakuma? Tunaelewana? So mi nauliza nyinyi, mumekubaliana tupange uchumi kwanza, si ndio? Wale wanasema tupange uchumi kwanza, nione. Asante. Jambo la pili, mimi nauliza nyinyi, hii uchumi tumekuwa tukipanga na huku juu, ati iteremuke polepole itafikia nyinyi huku chini. Lakini hata rais wa Marekani Joe Biden wa sasa amesema hiyo trickle down economic model imefail. It does not work. It works for the few and against the majority. Nyinyi mnataka tuendelee na kupanga na juu, mngojee chini na mjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini, ndio tupange ajira ya watoto wetu kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, tuanze bottom, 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 bottom. Ah, naona nyinyi mko chonjo sana. Hey, mko rada my friend. Asalala. Hebu nione watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Niko na swali moja. Niko na swali moja ya mwisho. Niulize. Niulize. Sasa Kakuma, si ndio? Si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa risasi moja? Ama eh? Ule mtu ya kitendawili, si ndio? Unajua mimi nashindana na yeye, si ndio? Sasa nyinyi niwaulize kwa maoni yenu, mnaona hiyo mashindano ni ya sura na urembo ama ni ya kazi? Ni ya kazi. Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama? Sasa wacha tuache ile ya Kenya, ya Kenya ni mingi, wacha tuongee ya Turkana, si ndio? Si Kitendawili alikuwa prime minister, si mimi ni deputy president, si kila mtu amepata nafasi? Mimi nikiwa deputy president, hii barabara yenu hii ilikuwa imeharibika mbaya sana. Hii barabara tumejenga kutoka Kitale mpaka Nadapal, ni kweli ama si kweli? Ile ya Todonyang imeanza karibu inafika Kalokol, ni kweli ama si kweli? Ile ya kwenda Loima inaendelea, ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa naye watu 2,000 2013, saa hii imefika watu 20,000, ni kweli ama si kweli? Hapa hospitali yenu hamkukuwa na ICU, tumeweka milioni 600, saa hii mko na ICU, ni kweli ama si kweli? Hamkukuwa na college hata moja, saa hii tumejenga technical training college tano Turkana County, ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi Kakuma, sasa kazi ya bwana Kitendawili hapa Turkana iko wapi? Kazi yake iko wapi? Tuambiane ukweli, kazi ya Kitendawili iko wapi? Kuna barabara yote amejenga? Sitima anajua? Hospitali amepanga? Masomo ya watoto wenu? Hata sadaka peke yake kanisani amelete. Mumepata sadaka ya bwana Kitendawili hapa Kakuma? Sasa mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa kura yenu hapa Kakuma, kura yenu hapa Turkana West, kura yenu hapa Turkana County ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hustler kazi yake mumeona? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Harambee!
Harambee! Harambee! Harambee! Na Bwana Kitendawili akikuja mumuulize. Yeye alienda kuanzisha BBI. Akasema pesa ya Turkana ipunguzwe. Akikuja mumuulize, Bwana Kitendawili, Turkana ilikukosea nini ukasema pesa ya Turkana ipunguzwe? Kwani mtamuuliza? Mtamuuliza maswali? Kwani akiuliza maswali kwani atakufa? Si atajibu kama ako na majibu? Ama namna gani? Ama mnasemaje Turkana? Tuko pamoja? Tunaelewana? Niko na jambo moja ya mwisho. Mimi nataka niwaambie. Mimi najua vile vile hapa Turkana tuko na watu karibu 70,000 ambao tumewaweka kwa sababu ya hali ya ukame, kwa sababu ya mambo ya njaa. Tumeweka watu 70,000 kwa ile mpango ya cash transfer ili waweze kupata pesa kidogo ya kujisimamia. Lakini shida iko kwa ile card ya Lolemtuan na ile card ingine hapo. Sikumbuka na kadi mbili inaitwa Lolemtuan na ingine inaitwa nini? Lopetun, si ndio? Hii kadi mbili imesumbua nyinyi, mara hakuna pesa, mara pesa inachelewa, si ni kweli? Miezi 2, 3, 4, 5. Sasa wacha mimi niwatangazie vizuri, msikie mimi kwa makini, sawa sawa. Nimesema hivi, sasa tutabadilisha sera ya serikali. Kila mwezi kabla hatujalipa pesa ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali, tutaweka pesa ya Lolemtuan na tutaweka pesa ya Lopetun. Wacha nirudie. Wacha nirudie ndio muelewe vizuri. Rudie. Wacha nirudie. Nimesema hivi. Wale watu tunawapatia hizi card ni watu ambao wako chini. Si namna hiyo? Si ni watu wako na njaa? Si watu wako na matatizo mengi? Si wanastahili usaidizi kuliko wale wako na ajira? Nimesema tutabadilisha sheria. Kabla mishahara ya wafanyikazi wa serikali walipwe kila mwezi, kwanza tutalipa wale watu vulnerable wa Lolemtuan na Lopetun, tutawawekea pesa mbele ndio tumalize hiyo shida kabisa. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana Kakuma? Kakuma tumekubaliana? Koriai. Koriai. Tumeelewana kabisa. Mimi nawauliza jameni, tarehe 9 mwezi wa 8 nimekuja kuomba kura yenu. Mtatupatia kura yenu? Hustler amekuja kuomba kura yenu, my friends. Mtanipatia kura yenu? Tuunde serikali ya 20 ya tarehe 9 mwezi wa 8 hii 2022. Mko tayari? Mimi nauliza nyinyi, si Turkana ni kaunti ya mahasla ama ni kaunti ya mabwenyenye? Si dunia hii ni ya mahasla? Eh? Tutatembea pamoja? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo kwa sababu bado tuko na mkutano mwingine kule Lodwar. Mimi niko hapa na ndugu.